Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, siku hii hapa njema kabisa, tarehe 12 mwezi wa 11, siku ya Alhamisi. Kumekucha salama kabisa na makucha yake. Alhamisi njema ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Karibu mpenzi mtazamaji, nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, basi mimi nakuwa nakuletea magazeti haya hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa. Nianze na gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Kama kawaida, wenyewe wanakuambia Yanga yataka kila mtu ashinde za kwake. Anakuambia kazi imeisha, chama ni tasaini Simba Sport Club, afichua walipoishia dili la kwenda Yanga, Yanga bye bye, Simba ya saka mrithi wake. Pia anakuambia majanga bosi Yanga mikononi mwa polisi, mastaa wa kikapu kuipamba taifa kapu. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia ndo hivyo, PSG wamtaka Ronaldo mwenyewe aitaja Man United. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia misongamano mijini, anakuambia kichocheo ongezeko ugonjwa wa kisukari, joto apigiwa debe Fripo kazi anayo wanafunzi 47,000. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia kupata mikopo katika elimu ya juu. Pia nakwambia ni ya shilingi bilioni 150 fedha zaanza kupelekwa kwa wanafunzi walionufaika awamu ya pili, kutangaza mwishoni mwa wiki. Anakwambia bunge la pinga la jipanga kumpata waziri mkuu. Pia anakwambia rais mteule wa Marekani Joe Biden aendelea na mipango ya kuingia Ikulu. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Hamisa atamani kurudi darasani. Anakwambia Kaze aja na jipya hili Yanga Sport Club. Anakwambia wanandoa wa kuiamua Stars pamoja na Tunisia. Pia anakwambia hapa wanakwambia Magere ya dhamini mbio Rock City Marathon. Gazeti la Mwananchi wanakwambia vilio simanzi mazishi ya mwakilishi wa ACT wanakwambia wazalendo. Pia hapa anakwambia waziri mkuu mpya ni ndani ya saa 24, anakwambia huenda akapatikana leo na kushiriki bunge wakati rais analihutubia kesho, kisha akatoa hoja ya kuliahirisha. Hapa nakwambia Dr. Mwinyi, hii ndiyo Zanzibar nitakayoijenga. Pia nakwambia Mwakinyo anakwambia haidiwa ulaji kama atatetea ubingwa wake. Anakwambia Msuva asajiliwa kwa shilingi 1.5 bilioni. Pia nakwambia serikali yarejesha viwanja magari ya ushirika wa Kilimanjaro. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Msuva asajiliwa kwa shilingi 1.5 bilioni. Samatta aibadili Stars, Mwakinyo apewa ulaji. Gazeti la Habari Leo nakwambia bunge viti maalum Chadema mtegoni. Anakwambia wanavyuo 91,000 kama 595 wapata mikopo ya awali zatumika bilioni 305. Dr. Mwinyi atoa dira huko Zanzibar. Anakwambia waziri mkuu hadharani leo, JPM kuzindua bunge kesho. Anakwambia Magufuli ampongoza Biden kwa ushindi Marekani. Gazeti la Nipashe wanakwambia neki yaikana orodha wa bunge viti maalum. Anakwambia akili haijapokea majina kutoka Chadema, Lissu atoa msimamo. Wanakwambia Dr. Mwinyi ataja sifa mawaziri watakaoteua. Corona ya kuhamisha miradi ya Jangwani. Anakwambia ukurasa nyuma pa Yanga yafunguka Senzo kushikiliwa. Pia anakwambia Simba ruksa kuongeza nyota wapya 10 kafu. Anakwambia kanuni mpya zatolewa ligi ya mabingwa na AFCON kutokana na janga la corona.
Gazeti la Majira wanakuambia ni siku mbili za masikio macho bungeni Dodoma. Hotuba ya Rais Magufuli yasubiriwa kwa hamu, kwa shauku kesho, itawaonyesha mwelekeo wa serikali yake. Kitendawili cha waziri mkuu kutenguliwa. Mwakilishi ACT Wazalendo azikwa. Pia nakwambia hapa Rais Mwinyi uchumi wa buluu kuipandisha Zanzibar. Wanafunzi kama 47,305 wapangiwa mikopo kwa awamu ya kwanza. Gazeti la Majira wanakuambia Taifa Stars watinga Tunisia na matumaini wa Angola kuamua mechi ijayo. Wanakuambia hapa Dr. Mwinyi aidi neema sekta ya michezo. Gazeti la Uhuru wanakuambia boom la tangulia wanafunzi kulikuta huko vioni. Anakuambia wafuta siri ya Serengeti kuzipiku hifadhi zingine Afrika. Anakuambia mafuta, gesi, uchimbaji kwanza wakati wowote kuanzia sasa. Dr. Mwinyi kuisuka upya Zanzibar. Macho masikio kwa Rais Magufuli akihutubia bunge kesho mjini Dodoma. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma nakwambia Taifa Stars fiti kuivaa Tunisia. Fedha alizotoa Rais Magufuli kwa timu ya Tembo Warriors ni shilingi milioni 10. Tembo Warriors Kameruni dimbani, Dr. Mwinyi kuboresha ligi kuu Zanzibar. Gazeti la Jiji wanakwambia jina la waziri mkuu kujulikana leo, bilioni 150 kutolewa mikopo elimu ya juu. Dr. Mwinyi anakwambia rushwa haina nafasi Zanzibar. Anakwambia atoa onyo kali kwa watumishi wateule wake. Anakwambia afichua siri mwelekeo serikali itakayoongoza, avunja ukimya sekta ambazo hazimfurahishi. Anakwambia Rais Magufuli kuhutubia bunge kesho. Ukurasa nyuma anakwambia hapa sababu Msuva kutua Wydad. Anakwambia hapa wa Angola kuzi hukumu Tunisia Taifa Stars. Gazeti la Jamvi la Habari ili hapa wanakwambia Dr. Mwinyi atoa mwelekeo Zanzibar mpya. Anakwambia aeleza kuijenga kwa kutumia uchumi wa blue. Anakwambia unafunganisha kwa pamoja sekta za uvuvi, ufugaji pa samaki, viwanda vya samaki, kilimo cha mwani, uchimbaji wa mafuta na gesi. Anakwambia pia unakuhusisha uwepo wa bandari za kisasa zenye ufanisi wa hali ya juu. Basi mpenzi mtazamaji, ili gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari hapo wanakuambia macho yote Dodoma kesho. Wanakuambia Rais Magufuli kutoa mwelekeo wa serikali miaka 5 ijayo, akihutubia bunge la 12. Anakuambia wanafunzi 47,305 mwaka wa kwanza wapata mikopo. Katika ukurasa nyuma hapa anakuambia mshauri wa Yanga Senzo mazingira ahojiwa na polisi. Wanakuambia hapo Mwakinyo kuzipiga kesho dhidi ya Kaozi Plaza. Samatta azua hofu. Wanakuambia Ndali ya Gija asema vijana wako vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa yote ambayo niko nimekuandalia siku hii hapa, mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi mpenzi mtazamaji, tarehe ni hii hapo. Tarehe ni 12 mwezi wa 11 mwezi huu hapa mpenzi mtazamaji wa 2020. Amka na BBC soon inakuja hapo.